Ndipo baadhi ya watu wanapokuwa wanalihusisha jeshi la polisi kwamba lina husika kwa namna moja au nyingine kwenye masuala ya utekaji, basi sometimes moja wanakuwa si kama wameelewa ama wanakuwa kwamba ni watu ambao wanaokurupuka. Hapana, kuna muda kile wanachokiongea kinakuaga na mashiko fulani hivi ambayo ukiyasikiliza basi unaweza ukawaelewa. So ile gari yenye plate number ya T249 CMV aina ya Landcruiser rangi nyeupe, basi kuna kitu ambacho kimeendelea, ambapo nilikujuza ile clip iliyopita kwamba rafiki wa karibu wa bwana Abdul Nondo ni Zitto Kabwe, basi ameamua kufunguka kwamba lile gari limekutwa kwenye kituo cha polisi. Ikoje? Ipo hivi. Update #FreeNondo. Tumejulishwa kuwa mwenyekiti wa vijana taifa Ngome ya Vijana ndugu Abdul Nondo amefichwa kituo cha polisi Gogoni, Kibamba, Dar es Salaam. Tumefika kituoni, ingawa Tanpo wamekataa, tumekuta Landcruiser iliyotumika kumteka Nondo ikiwa inabadilishwa plate number kutoka zile za IST zilizotangazwa na msemaji wa polisi na kuwekwa zingine. Picha chini ndio gari iliyomteka Nondo ikiwa kituo cha polisi Gogoni Kibamba. Tanpo ni dhahiri mpo na Nondo, tafadhali mwacheni huru akiwa mzima wa afya bila hata michubuko. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nilikwambia kwamba baadhi ya watu wanapokuwa wanalishutumu jeshi la polisi, basi kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavyo. So ukijaribu kufafanua hapa kwamba hiki kituo cha polisi kinatupiwa lawama Gogoni, kinatupiwa lawama sana. Utakumbuka hata lile sakata la yule jamaa ambaye alitaka kutekwa lakini mwili wake ulimsaidia. Unakumbuka kwamba jamaa walijitambulisha nao wanatoka kituo hicho hicho cha Gogoni. Kuna nini hapo? Kwa nini kitajwe sana iko kituo? Hatujui. Mimi na wewe hatujui tu. Haya ni kwenye baadhi ya vitu tu vinavyohusiwa. Lakini pia amesema kwamba hilo gari aina ya Landcruiser nyeupe waliikuta na ikiwa inabadilishwa plate number. Kwa hiyo hiki wanachokisema huenda wako sahihi ama si sahihi. Lakini pia wamesema kwamba wanajua kwamba hawa Tanpo wamemchukua huyo kijana. Kwa hiyo wanamuomba tafadhali wamrudishe, yani bila michubuko, bila aina yoyote ya kovu hivi ama vile. So sakata la utekaji bwana bado linaendelea, kuwa makini sana. Hii hatujui mwisho wake lini, kwani na wanaotekwa kuna baadhi yao wanarudi, wengine hawarudi. So kuna wengine ambao wanajulikana walipo, wengine hawajulikani walipo, na hata watekaji hivyo hivyo bado hatujajua sura zao, ingawa kuna baadhi ya watu ambao wamehusishwa sana, na kila aliyehusishwa kwa namna moja au nyingine basi anakuja kujulikana kwamba ni mtu ambaye yuko ndani ya jeshi la polisi ama alishawahi kupita JKT. So kama utakumbuka kuna issue ya Mafwele, kuna issue ya jamaa mmoja hivi ambaye walienda kumteka yule jamaa bonge bonge, naye akaja akatambulika kwamba alishawahi kupita JKT. So mambo ni mengi na vitu ni vingi. So mimi siwezi nikalaumu upande wote kwa sababu hakuna ushahidi wa kujitosheleza kwamba jeshi la polisi ama baadhi ya watu wanaohusika na utekaji wanatokea kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo hizi tu ni dhana ambazo zinajaribu kutengenezwa, lakini wewe mwenyewe kwa akili yako timamu kaa chini, fikiria kile ambacho ulishawahi kukisikia ama umekisikia ama umekiona ama utakiona. Jaribu kuchanganua. Naamini unajua kwamba hili ni tui na haya ni maziwa, lakini pia jaribu kuangalia hivi ni kuna utofauti gani hapa kati ya tui na maziwa. Drop comment hapo chini kwa akili yako mwenyewe. Unampa lawama nani kwenye hili swala la utekaji? Utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.